Nini kitatokea? Meli kutoka Ulaya ikagoma kuleta mizigo Dar es Salaam, nini kitatokea? Kwa hiyo ndugu zangu, migomo sio suluhisho, bali biashara na kukaa mezani na kuzungumza ndio jambo ambalo linaweza kuijenga Dar es Salaam yetu. Jambo jingine ambalo linalalamikiwa, ambalo ni la muhimu sana, kwamba Wachina wametapakaa Kariakoo, wanafanya biashara za wazawa. Wananitaka mkuu wa mkoa niwaondoe leo. Nikasema jamani, hata wewe ungekuwa mkuu wa mkoa huwezi kuanza tu kumuondoa Mchina ghafla Kariakoo. Tutafungiwa na Wachina, tunahitaji mazungumzo ya kidiplomasia ili tuweze kukubaliana huyu Mchina awe wapi na mzawa awe wapi. Sasa nikieleza hivyo wanasema serikali haijali mambo ya wafanyabiashara. Wewe machinga nikikuacha ufanye biashara, mkuu wa mkoa hajali maslahi ya wafanyabiashara. Jamani, uongo kweli? Niwatoe nisiwatoe? Jamani, nyinyi machinga niwatoe nisiwatoe? Sasa nikiwatoa nitawapeleka wapi? Tunachokiangalia ni kwamba kama kuna barabara zimezibwa, lazima tuzifungue ili zipitike, na mfanyabiashara naye awe wapi, mfanyabiashara mkubwa awe wapi. Uongo kweli jamani? Lakini Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu mama ni mtu mmoja msamaria sana. Tulikuwa na serikali ya awamu ya 5 pia, linganisheni. Watu walilia na kulimia meno hapa, uongo kweli jamani? Uongo kweli? Lakini pia kiwango cha ukwepaji wa kodi ni kikubwa sana. Watu wa TRA wakitaka kuja humu madukani kuangalia risiti, jamaa anatishia, anasema tunagoma. Kwa hiyo nampangia TRA. Labda niwaulize swala mwisho ndugu zangu, kati ya sheria na biashara nini kilitangulia? Sasa kama ulizisoma sheria ukazikubali sheria ukaanzisha duka mwenyewe, leo tena unasemaje tena? Kama uliziona sheria sio rafiki ungekataa. Sasa kuanza kunishinikiza leo leo nibadilishe dunia leo leo haiwezekani. Sasa na mimi nimeahidi kulinda hizi biashara zote za wafanya biashara, na ikiwezekana hapo baadaye kama itahitajika niweke vyombo vya dola hapa, nitaweka ili pote pafungwe, halafu tusubiri mpaka sisi tusuluhishe. Kama itachukua miezi miwili, hapa tutalinda kwa miezi miwili, hakuna mtu atainama hata kufungua kufuli. Nataka niwaambieni ukweli, serikali haishindwi jambo. Kama serikali inatuma vikosi kwenda kupigana Kongo, inashindwa kuja kupigana Kariakoo? Kama serikali inatuma kwenda Darfur, inashindwa vikosi kuja Kariakoo? Lakini je, hiyo itakuwa ni biashara? Jamani, hiyo itakuwa ni biashara? Kwa hiyo kama unapata 200 leo, faida 100, basi endelea endelea. Mazingira yakiwa mazuri zaidi utapata 400. Sasa ukifunga unapata nini? Unamdanganya mtu aliyetoka Kahama leo, aliyetoka Iringa leo, aliyetoka Mbeya leo, aliyetoka Katavi leo, unamwambia funga duka lako, mama yake nyumbani anaumwa, anatakiwa kodi ya nyumba, anatakiwa ada mtoto. Akifunga atakula nini? Jamani, mmenielewa hapo kidogo? Hebu mwenye swali niulize lolote lile kutoka kokote kule.